Hi guys, hi ladies and gentlemen. Hii ni siku nyingine tunapokutana katika kuhakikisha tunapeana stories za hapa na pale, story ambazo zinajenga maisha yetu, story ambazo zinatufungua pia na story ambazo zinatuburudisha, hususan story za ambazo zipo katika jamii yetu, story ambazo zipo katika maisha yetu, story za kisiasa, story za burudani, story za wasanii. Vyote hivyo unavipata katika channel yetu ya Kazi Kazi TV, au sio? Yeah. Kama ilivyokuwa kawaida ni kwamba channel yetu tumekuwa tukizungumza vitu vingi tofauti tofauti, na hususan vile vitu ambavyo vinakuwa vinaboa, vitu ambavyo vinakera, vitu ambavyo have make sense katika jamii, au sio? Yeah, nikisema hivi ni kwamba najua watu wengi mnanifahamu nazungumzia kitu gani. Yeah. Ninaamini kwamba hakuna mtu ambaye anapenda kuona vitu vibaya vinatokea, hususan katika maisha ambayo yupo. Yaani maisha, ule mzunguko ambao unakuwa wewe upo, alafu vitu fulani vinatokea ambavyo vinakuwa havina maana, sio? Yeah, leo ninazungumzia kitu kimoja, hususan watoto wa kiume ama vijana. Yeah, vijana wamekuwa ni watu ambao kiukweli tuseme kwamba wana vitabia tabia fulani ambavyo vinakuwa kidogo katika jamii, sometimes vinakuwa have make sense, you know? Yeah. Yeah. Inatokea kwamba kijana, tuchukulie tu kwamba labda anasafiri, anatoka Mbagala anaelekea Kariakoo, anatoka Makumbusho anaelekea Kariakoo, anatoka Kariakoo anaelekea Mbezi, anatoka Mbezi labda anaelekea Masaki, na sehemu zingine tu katika mizunguko ya kawaida. Ila mizunguko ambayo inamfanya achukue daladala ama zile public transport. Sasa public transport zetu zinakuwa mara nyingi mara umesimama, mara umekaa, hiyo tunatofautiana, inategemea na vile ambavyo umewahi city ama pahala pawe kukaa. Yeah. Inatokea kijana anapokuwa ameingia kwenye gari, kile chombo cha usafiri, yani akili yake anaangalia ni siti gani ambaye amekaa msichana mzuri. Yani utakuta kwamba kaingia kwenye gari, kuna siti ambazo ziko wazi, chungu mbovu. Ile siti ambayo amekaa mtu mzima ama amekaa mama ama amekaa msichana ambaye tunasema hana shepu, utaona kama haioni. Kuna msichana kakaa nyuma, labda kuna siti fulani ambayo ataenda jibanebane pale, anatengeneza mazingira fulani ambayo yani sasa ndio kashafanya hivyo. Yeah. Umefika umekaa, yule msichana alomkuta amekaa kwenye siti pale, anaanza, yani huyo mvulana ataanza kutengeneza, anaanza kutengeneza story ambazo zinakuwa labda umeanza sawa na salamu kakuitikia, anajua ni abiria mwenzangu. Baada ya hizi hapo habari, kinachoendelea ni kwamba mara akatoa simu anaomba namba, ya mara anaingiza story ambazo hata yani story anazozizungumza pale ni story ambazo zinakuwa hazina hata maana, you know. Sasa vitu kama hivi hapa, wakati unafanya vitu kama hivi hapo pembeni yako, aidha yupo mzazi wako, aidha yupo mtu yoyote anayekuzidi, hata kama ni rika yako ambaye hana tabia kama za kwako, yani unajua kiasi fulani unakuwa kama unaboa, tunasema vijana tunasema unaboa kwa sababu tabia za namna ile zinakuwa sio. Sasa kama wewe kwenye gari unasafiri, umemwona msichana unataka kufanya vitu kama hivi hapo, alafu kitu kingine unakuwa kama unajidhalilisha, kwa sababu mimi naamini kwamba msichana mzuri ama msichana ambaye unahitaji kuwepo naye katika relation, siwe zile tamaduni za kuanza kumkuta mtu amekaa, hujui ana vitu gani anavyoviwaza, hujui ni nani, hujui anafikiri. Pale ulipomkuta kakaa, pengine mwenzio hana miguu, umemwona tu mazingira ya juu. Sawa, ni haki kumpenda mtu yoyote, haijalishi ana miguu ana nini, kwa sababu ulemavu ni sehemu tu ya maisha ya mwanadamu. Lakini yawezekana wewe kwa tamaa zako za kupenda penda tu, kwa sababu umemwona msichana mzuri kasimama kakaa sehemu, basi na unataka utengeneze nani zako, uonyeshe urijari wako pale, yani kuonyesha kwamba wewe ni mvulana sasa, kijana ambaye unajua kutongoza, zile tunaita tongoza tongoza. Kiukweli kinakuwa ni kitu ambacho sio kizuri, alafu kinakuwa hakileti maana katika jamii, na wewe pia unajitengenezea kitu ambacho kinaweza kikawa kibaya zaidi katika maisha yako. Wewe kijana, ukiona mwenzio anafanya vitu kama hivi hapo, hebu jaribu kusimama kwa sehemu kama ya kumsihi, aidha ni baada ya kushuka kwenye gari, Usimtolee tu nani pale, itakuwa kama pia unamdhalilisha. Subiri ameshuka, kama unashuka naye, ama unaweza ukatafuta namna tu ukamweleza tu kistaarabu ili ajaribu kuweza kuwa sawa, kwa sababu ile inakuwa sio. Kuna wasichana wengine atamwingia hivyo afu atamtolea faka, inakuwa kitu ambacho anakuwa amejidhalilisha zaidi. So jitahidi sana unapokuwa unasafiri, fanya kilichokupeleka. Unaweza ukajikuta unapata matatizo ya kujitakia. Kwa hii ni muhimu sana kwa ajili yetu, na vipo vingi ambavyo tutaendelea kuzungumza kutokana na vile vitu ambavyo vinafanyika katika jamii yetu. Vinakuwa havileti maana na vinakuwa si kitu kizuri katika jamii. So kwa sababu channel yetu ipo ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inakuelimisha, inakuburudisha, na hii ndio kazi yetu. Hii ndio dawa ya leo ambayo tumeweza kuisogeza kwako na iwe kama sehemu ya kujifunza, au sio? Ya, ila pia nakukumbusha tu kwamba kwa kuendelea kupata update kali kila tunapokuwa tumeposti, usisahau ku subscribe, ku comment, ku like, lakini pia kuna alama ya kengele pale ambapo utaibonyeza, ile inakusaidia kuweza kuunapata notification, yani taarifa pale tunapokuwa tumeposti, tumeupload video, tumeupload vitu kama hivi hapa. Kwa wewe unakuwa unapata nani taarifa kwamba channel yako ya Kazi Kazi TV imeupload mzigo mpya. So unaingia na kuweza kutufuatilia na kuendelea kujifunza vitu vingi. Tuna vitu vingi ambavyo ukiendelea kuwa nasi utaendelea kujifunza na mwisho wa siku utabadilisha maisha yako. Asante sana, endelea kuwa nasi.
Usisahau kusubscribe, like na comment.
Subscribe. Achaga roho mbaya, unaangalia video hii hadi mwisho unafurahi. Unashindwa kubonyeza tu kaeneo kalikoandikwa subscribe. Hiyo ni roho gani? Gusa hapo palipoandikwa subscribe kwa ajili ya ma-update mengine. Maana yake unagusa hiyo subscribe hapo pembeni, kama kuna kakengele, gusa nako kakengele. Kila ukiposti kitu mwanaone kana kulia kakengele.